Kisasi, unajua pira kisasi? Kwanza mechi ya kesho tunakwenda kucheza kama fainali. Kumbuka hilo. Na wasishi kwa kukariri. Mpaka sasa hivi naongoza ligi sio kwa point, kimagoli. Watoto wa Mudi tunalingana kipointi, wananizidi, tunawazidi kinini kimagoli. Naomba tukutane Benjamin Mkapa uone ninavyokwenda kumshikisha mtoto wa Mudi na kuwapelekea salamu kafu kwamba mkufanya umbambamba kuichagua Yanga kwenda kugombea tuzo za kafu. Na kesho nawaambia pale juu sishuki, sindihe ganda ndilikuchanya kuku lagaa pila Winome, pila Argentina, pila Gamondi, mtoto wa Mudi kesho. Mpaka juzi kabla ya mvua ikuwaita wale mabobu zao wale magoli yao ya ukinyemba. Mpaka juzi zilikuwa zinasoma 5, yani namba 5. Juzi hiyo kabla ya mvua za kumwagika. Mudi yule amefufuka, alikofufuka ameita wale wazee wale. Wale kutoka Mpekenyela, wale kutoka Bonyokwa, wale kutoka Idifu, ndo amekuja amepangusa pangusa zile goli 5 zile zimenasa 3.
Bwana Rais wa Wahehe wote Tanzania, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu. Yani
Kwema? Mbona umepoa?
kwanza mtu unavyosikia rais wa heke wote Tanzania, ina maana mpaka mtu anajiita rais wa yote Tanzania, ina maana muda wote yuko full singwamba, yani kachangamka, haboi, hapoi, yani yuko fresh muda wote, yupo kama dege la jeshi. Yani mimi sina umbambamba.
Mnaelekea kwenye mechi yenu ya dabi dhidi ya mtani wako Simba ambaye msimu uliopita kwenye ligi kuu aliwafunga mabao 2-0, lakini mechi ya kwanza mlitoka naye sare. Kwanza Wahehe wanasemaje kwanza kuelekea mechi hii?
Wahehe mpaka sasa hivi wamenambia kwa kilugha, kwanza Simbiliso watoto wa Mudi sasa hivi sio watani zetu, hao ni majirani zetu. Sio watani zetu sasa hivi. Mimi sasa hivi nipo kwenye range za CAF sasa hivi, range za FIFA sasa hivi mimi. Huyu mtoto wa Mudi yuko hapa hapa, yupo kama mbio za mwenge. Kwa hiyo mimi level zangu sasa hivi niletee labda Experience ya Uganda nani, wale wa Tunisia wale niletee wale Mamelodi. Wale ndio wa kuzungumza na mimi shehe. Watoto wa Mudi wako hapa hapa shehe.
Nimeona kwenye zile renki zile ambazo CAF wametoa, Yanga mpo nafasi ya 3 pale, Ahly wako juu pale, nyinyi mpo nafasi ya 3. Mbona kwanza umejisikiaje kwanza baada ya kuona ile listi?
Unaambiwa, unajua ule msemo wa kusema kwamba kati ya maji na mafuta vimejitenga, unajua huo msemo? Kwa sasa hivi maji na mafuta yameshajitenga. Sasa tukiwa kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wanakwambia unaliona, unajua lile picha la chimpanzee na gonga kifua, kuna yeah, ma giant. Yaani sisi ni wamba katika soka hili la Tanzania. Na kafu sio anamchaguaga mtu ili mradi kamchagua. Haijalishi umeanziwa miaka iliyopita kede wa kede, hapana. Wanaangalia kwanza vigezo ulivyokuwa navyo katika soka lenu. Wanakuangalia kwanza kwenye ligi yenu, kwanza umechukua mara ngapi? Alafu wanaangalia katika kombe la shirikisho umechukua mara ngapi, au umefika hatua gani, au kwenye kombe la klabu bingwa umefika hatua gani, umechukua nini. Sasa wameangalia Yanga katika sajili zake zote, wachezaji wote waliokuja, hakuna mchezaji wa M, wote ni B B B B B B B, yani mabilioni ya pesa. Alafu wanaangalia kwenye kombe la shirikisho niliingia mpaka robo finali, nikarudi na medali za CAF, nikatolewa kwa kanuni, nikarudi na medali za CAF. Wameangalia Aziz Ki alirudi na kiatu cha dhahabu kule CAF. Wameangalia Yanga hii wameangalia Yanga hii kwamba kimataifa, yani hata nyumbani ugenini na kubonda. Sasa wakichukua hizi range zote zilizokuwa nazo Yanga, wakaona hii Yanga hii lazima tuiweke kwa kina Mamelodi kwenye timu. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka sasa hivi sisi hatujadiliwi na wajumbe wa nyumba kumi, tunajadiliwa na CAF, unaona? Na kati sasa ukiangalia mtoto wa Mudi amemtema wapi? Unajua amemtema mtoto wa Mudi. Ukiangalia kianzaga awali kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa na robo finali, yani miaka kede kede na robo finali. Sasa michuano ya juzi walipokuja kumtoa samani, sasa michuano iliyokuja juzi iliyovubuka, wakalibeba toto hili likaanzia robo finali likaishia tena hapo hapo. CAF wakaona humu hamna timu humu, wakalitolelea mbali, wakaona bora waichukue Yanga yenye kujivunia mafanikio waliokuwa nayo, inaofika mpaka fainali, inatolewa kwa kanuni. Na sio hicho tu, juzi juzi na hisi mmeshuhudia tulivuna unbeaten 49. Sasa ukienda kwa kina Bernabeu kule Marekani kule kuna timu inaitwa Arsenal ilivuna Bernabeu huko Marekani ujue, Pentagon huko. Kuna timu ilifikisha unbeaten, Arsenal hao walifikisha unbeaten 49. Sasa ukija Tanzania timu iliyofikisha unbeaten 49 ni Yanga, alokuja kutuvurugia tushindwa kufikisha unbeaten 50 tumshinda Arsenal ni EF.
Sasa toto lile liambieni msimu huu tunakwenda kulishusha daraja, yani katika mitoto ambayo naichukia mpaka sasa.
Sawa sawa sawa. Sasa mzee wa Utopolo, kuna hii mnaelekea kwenye mechi yenu dhidi ya mtani wako Simba, na unaambiwa kesho mgeni rasmi atakuwa ni Kibu Dennis ambaye aliwa Paul unacheka kwanza, mgeni rasmi unamcheka kwa sababu gani?
Ndio maana CAF wameangalia timu bora barani Afrika kutoka Tanzania, bora iwe Yanga. Hivi nitajie timu gani duniani inaenda kucheza akiwa yeye mwenyeji? Yaani mchezaji huyo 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 mgeni mwalikwa duniani wapi? Ushawahi kuona wapi shehe?
Si ndio wao wanaanza?
Nimesema hivi, wale mabwana wanashindwa, yani wale wanashindwa kutoa wazi. Yaani wale mabwana wamekwenda kwa mjumbe nyumba kumi, wamemwalika wale mgeni mwaliko amekataliwa. Wamekwenda kwa mkuu wa mkoa akawakatalia, Mama Samia akawakatalia, mkuu wa majeshi akawakatalia. Sasa ukiona wewe unakataliwa mpaka na mjumbe wa nyumba kumi, ina maana timu hiyo wewe haijui ujue. Ukitaka uamini hilo, subiri tutakavyokuwa sisi wenyeji, tunapeleka barua moja tu kwa Mama Samia, uone atakavyokuja siku hiyo tena serikali, rais wa nchi huyo. Serikalini kote huko hakutakuwa na kazi, watu wote Benjamin Mkapa. Kwa hiyo toto hili ndio maana wamelikatalia, ndio maana sasa walivyoona wamekataliwa mpaka na mjumbe wa nyumba kumi, ndio kisa cha kumchagua yule sijui Dennis yule. Nimekwambia hivi tena, ukinambia huyo mkandaji ndio inazidi kunitia hasira.
Sasa sikia wanasemaje? Kwamba wataendelezea pale pale alipoishia Kibu, alafu pia wanasema kwamba kesho hatofanya kazi kubwa, atavaa suti alafu atawasalimia mashabiki. Baada hapo akiingia uwanjani ana dakika zake 10, anawakanda, anarudi tena jukwaani.
Moja kati ambaye mtu ambaye siku ya kesho namuona na kadi nyekundu Kibu Dennis, mwenye jina jepesi kama mgogo yule. Yaani moja kati ya mtu ambaye nakwenda kumuuliza alizipataje zile chuma mbili siku ile. Nimekwambia naenda kumuuliza pale Benjamin Mkapa. Ni uwezo wake ama aliutumia ukinyemba pale Benjamin Mkapa. Mechi ya kesho Maskonde kashajisemea. Ukichimbia nchale ukichimama mpedo, yani ukikimbia mshale ukisimama panga kesho. Uchimungunya uchicheme, ukimungunya mpa makofi, ukichema makofi kesho. Nimekwambia kesho tunakwenda kujiuliza maswali hayo yote. Walitufungaje chuma mbili na walilipataje lile kombe lililofanyika Mkwakwani Tanga? Nimemdunda chuma cha kwanza huku, refa akaweka mfukoni. Nimemdunda chuma cha pili huku, refa akaweka mfukoni. Sasa kesho, hasira nilizokuwa nazo kesho ni kama paka alojeruhiwa.
Bwana, kuna hii kocha wenu Gamondi amekuwa akiwafuatilia sana Simba kwenye mechi zao, ameenda mechi kadhaa, lakini pia ukiangalia rekodi ya kocha wa Simba Robertinho dhidi yenu, amekuwa akiwafunga sana, hamjawahi kumfunga. Unadhani hii vita ya hawa makocha wawili kutoka Amerika Kusini, mataifa ya boli, unasemaje?
Kwanza ni kutofauti, kwanza naweza nikatoa kwamba huwaga wafuatilii. Mpira wa miguu ni mpira wa wazi na ndio maana unawekwa kwenye uwanja wa wazi. Ungekuwa ni mpira wa kifichwa ungekuwa unakaa vyumbani mwao unaenda kuchezea vyumbani. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa ni wa nchi. Kwa kila shabiki anaweza kwenda. Ndio maana hata watoto wa Mudi walipompiga yule shabiki wa Yanga wenyewe tumbewe tunashangaa, what this is watoto wa Mudi. What this is watoto wa Mudi. Ule uwanja, unajua uwanja wa Benjamin Mkapa ni sawa sawa wewe ukawa na shughuli mtaani ukaweka kigodoro barabarani, kila mpita njia anakuja anacheza hapo. Kwa hiyo sasa Gamondi huwaga anakwenda kuangalia pira la wale nani EF. Hebu angalia lile goli la kwanza la Baleke, sadaka lawe mwenye kupata na pate kapewa lile. Na nimekwambia kama yule mchezaji wa EF kama angeundiwa TAKUKURU mpaka sasa hivi yule kapewa M-Pesa kwenye M-Pesa kampa Baleke ile goli aweze kufunga. Angalia ile goli la pili alofunga leo anamfanyaga hivi ile. Wanaenda sijui fili sijui pili sijui. Goli offside ile shehe. Hebu angalia hivi kati ya goli la Baleke na goli la EF, wewe unashangilia lipi? Ndo kilichomponza shabiki wa Yanga kushangilia ndo akampiga pale. Sasa wao
Sasa kocha wenu si anaenda kule na walimkaribisha mazoezini, kama anataka awasome aende mpaka mazoezini.
nimekwambia huyu Ahmed Ally huyu jamani, zile kelele za debe tupu. Ahmed Ally nimemsikiliza vizuri kabisa kwenye mtandao, anasema mechi ya kesho baina ya wavulana na wanaume. Sasa ndio tunakwenda kumuuliza kesho. Tunataka tukamuulize sasa kesho nani mvulana na nani mwanaume kesho pale Benjamin Mkapa.
Haya sawa, tumalizie na hii hapa tuzo ya Stefan Aziz. Tuzo ya kocha bora imeenda Simba. Kesho wanakutana huku Robertinho kocha bora wa mwezi, huku Aziz Ki mchezaji bora wa mwezi. Hebu tia maneno hapo rais, uwakilisha Wahehe wote Tanzania.
Kwanza nikiwa kama rais wote Tanzania, Aziz Ki nani Aziz Ki nahisi hawakufanya umbambamba kumpa ile tuzo kwa sababu nyewe wenyewe ni mashahidi zile blockbuster nazopiga.
Zinaitwaje?
Blockbuster one misery, pila winome, nyewe wenyewe mashahidi. Kwa sababu pila winome. Kwa sababu ninavyokueleza pila winome na blockbuster, unajua blockbuster ni kitu ambacho ni kizito. Yaani kule jeshini kule anaita mizinga.
Wewe ukitaka uamini yule bwana anapiga blockbuster one misery. Una maana unaposema misery ni bonge la bomu, ni sasa yale mabomu ya Fukushima yale. Ukitaka uamini hivyo, ukitaka uamini hilo, muulize Manula.
Kesho upo,
Ukitaka uamini, muulize Manula.
kesho upo.
Manula kilichomfanya kae kitandani mpaka leo, alijaribu kudive, kudaka blockbuster ya Aziz Ki, tukamgawanya figo bandama, figo zimeenda upande mpaka leo yupo kitandani, yupo Morogoro kule.
Amerudi bwana.
Sasa hivi amerudi. Sasa mwambieni hivi, kesho hatutompa blockbuster Aziz Ki. Sasa hivi kuna afisa kuchomekea. Max Nzengeli. Unaweza kumuita Mbappe huyu. Huyu Mbappe sasa hivi. Muulize kilichomkuta mtoto yule mgolikipa wa Singida. Mpaka sasa hivi bandama na figo na yeye zimeenda upande. Alijaribu kudive kufuata mipira ya afsa kuchomekea Mbappe. Mpaka leo bandama zimeenda upande. Sasa kesho tuna tuzo hii ya Aziz Ki, alafu huku kuna Robert. Sasa kesho tunakwenda kumuonyesha kazi huyu Robert mwenye jina jepesi kwamba tuzo hii alopewa ni ya chakubanga chakubanga, ni ya upendeleo. Sasa kesho nimemsikiliza Gamondi aka Pila Argentina Pila Winome anasema kama atafungwa kesho na Robert mwenye jina jepesi kama Mgogo kesho pale, anakwambia akatwe mshahara miezi 4 pale Yanga. Akatwe.
Milioni mimi akatwa milioni ngapi miezi minne?
Sasa ndio ujue, sasa piga mahesabu. Sasa sijaelewa ndani ya Yanga wamekubaliana kila mwezi analipwa shilingi ngapi au kwa mwaka.
Sasa milioni ngapi hapo?
Sasa kama analipwa milioni 20 kwa siku. Maana Yanga tuna hela bwana. Unaweza ukakuta Yanga ina mpambamba shehe. Siku 4, yani kwa siku moja kocha yule anachukua milioni 4. Sasa anasema miezi 4 akatwe mshahara. Na mimi naanikiza hapo hapo aliposema Robert, yule Robert kwamba ni kocha mwezi. Nakwambia kesho hana maajabu yoyote yule. Alituvizia siku ile alitufunga. Sasa naungana na kocha wetu ambaye ni Gamondi aka Pila Argentina.
Kesho.
Sasa amesema akatwe miezi 4 na kesho nikiwa kama rais wote Tanzania. Watoto wa Mudi akinifunga kesho ondoke na pointi 3 pale Benjamin Mkapa. Watoto wa Mudi naomba nidai 20,000 20,000 baada ya mpira kuisha ule. Wote wanadai 20,000 20,000.
Sasa mzee Utopolo, mimi nakwambiaje? Kesho usinikimbie baada ya mechi.
Pila kisasi, unajua pila kisasi? Kwanza mechi ya kesho tunakwenda kucheza kama finali. Kumbuka hilo. Na wasishi kwa kukariri. Mpaka sasa hivi naongoza ligi sio kwa point, kimagoli. Watoto wa Mudi tunalingana kipointi, wananizidi, tunawazidi kinini kimagoli. Ina maana watakaponifunga kesho wananishusha. Wanaongoza wao ligi kuu kwa pointi. Wakati nikiangalia chini huku Azamu eke mfunga madishi namzidi pointi 2. Ina maana nitakapoteleza kesho na Azamu naye akaja kacheza na nashuka tena anacheza leo. Unaona sasa shughuli hiyo. Kwa hiyo ina maana Azamu leo unajua akicheza kama atashinda atanizidi pointi 1. Sawa? Ina maana mimi nitakuwa nafasi ya ngapi mpaka hapo? Ya tatu. Nitakuwa hapo ya tatu. Unaona? Sasa nitakuwa nafasi ya pili, Mudi ile sinamzidi kimagoli. Ina maana nafasi ya tatu atakuwa Mudi. Sasa kesho pira winome na kwenda kumshusha Azamu, alafu nakamata pale juu pale na unamzidi mtoto wa Mudi pointi 3, huyu Azamu namzidi pointi 2. Sasa anifunge mimi anishushe nikae mabonde kuinama huku na wakati nipo juu kule nakula.
Bwana, shukrani sana, mimi nitakutafuta.
Jamani, naomba tukutane Benjamin Mkapa uone ninavyokwenda kumshikisha mtoto wa Mudi na kuwapelekea salamu kafu kwamba mkufanya umbambamba kuichagua Yanga kwenda kugombea tuzo za kafu. Na kesho nawaambia pale juu sishuki, sindihe ganda ndilikuchanya kuku lagaa. Pila Winome, pila Argentina, pila Gamondi, mtoto wa Mudi kesho. Mpaka juzi kabla ya mvua ikuwaita wale mabobu zao wale magoli yao ya ukinyemba. Mpaka juzi zilikuwa zinasoma 5, yani namba 5. Juzi hiyo kabla ya mvua za kumwagika. Mudi yule amefufuka, alikofufuka ameita wale wazee wale. Wale kutoka Mpekenyela, wale kutoka Bonyokwa, wale kutoka Idifu, ndo amekuja amepangusa pangusa zile goli 5 zile zimenasa 3. Kwa mpaka sasa hivi zinasoma 3. Sasa kesho tukiwadunda pale tunahakikisha wale wazee wale anaanza kusambaratika mmoja baada ya mwingine. Sisi tumeelewana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Watoto wa Mudi kesho waje wachukue mapato, ila wasitegemee pointi 3 kutoka wa Yanga. Tuwezi kuwa vibonde kwao. Kesho tunaenda tunawadufua mapema tu shehe.
Shukrani sana.
Pila Winome, pila Argentina anatokaje kesho shehe?
Shukrani sana.
Na dunda mapema tu.